Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Ni matumaini yangu mzima wa afya. Endelea kuenjoy kuhusiana na yale matukio mbalimbali ambayo tunakusogezea hapa kupitia Gangana Info Channel. Bana, moja ya taarifa kubwa ambayo inaendelea kuzungumzwa kwa kasi sana kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na CCM yaendesha harambee kumchangia Lissu, shilingi milioni 5.3 zimepatikana. Moja kwa moja kutoka jijini Mwanza, katibu wa itikadi na uenezi wa mafunzo ya Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla ameendesha harambee kumchangia makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu ili aweze kutengeneza gari lake analolitumia kwenye shughuli zake. Harambee hiyo imefanywa leo Alhamisi Agosti 15 mwaka 2024 uwanja wa Furahisha jijini Mwanza kwenye mkutano wa Azara ambapo shilingi milioni 5.3 zimepatikana. Makalla ameendesha harambee hiyo kwenye mkutano wa katibu mkuu wa CCM Daktari Emmanuel Nchimbi kwa kile alichoeleza ni kuguswa na hali ngumu anayopitia kiongozi huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Amesema amesikitishwa na taarifa iliyotolewa na kada ya zamani ya Chadema Mchungaji Peter Msigwa kwamba wakati kiongozi wake akipaa na chopa angani na msafara wa magari 15, Lissu amekuwa akitumia gari moja bovu na walinzi wake licha ya hali aliyonayo. Nimesikitishwa sana na Lissu kuendeshwa kwenye gari bovu, nimesikitishwa sana. Naomba tumchangie, mwenye kuchangia chochote alete hapa. Lissu ni ndugu yangu, natoka naye Singida. Yeyote aliyeguswa amchangie Lissu gari lake likatengenezwe. Fuara za mama zifanye kazi yake, amesema Makalla, huku baadhi ya makada wa chama hicho akiwamo katibu mkuu wakichangia kuhusiana na harambee hiyo ambayo ililetwa na Amos Makalla. Baada ya harambee hiyo iliyoendeshwa kwa dakika 15 zilipatikana shilingi milioni 5.3 ambazo zitakabidhiwa kwa Lissu ili zimsaidie kutengeneza gari lake analolitumia kwenye ziara mbalimbali za kichama. Makalla amesema fedha hizo zitawekwa kwenye akaunti ya Lissu moja kwa moja na risiti ya muamala huo atapatiwa muhusika kama ushahidi wa mchango huo kwa wana CCM. Alipotafutwa kuzungumzia kitendo hicho kilichofanywa na CCM, Lissu amewashukuru CCM kwa mchango na kwamba atazipokea fedha hizo kama ambavyo amekuwa akipokea kutoka kwa makundi tofauti ya watu ambao wamekuwa wakimchangia. Na washukuru kama nilivyosema, hatukusema tunachangiwa na wanachadema pekee yao. Kama nilivyotibiwa sikutibiwa na wanachadema pekee yao. Kwa hiyo wakichangia nitazipokea, sina sababu ya kukataa, amesema Lissu. Kwa upande wake Daktari Nchimbi amempongeza Msigwa kwa kugusa hali ya Lissu, huku akieleza kwamba hiyo ndiyo namna bora ya kuziishi 4R za Rais Samia Suluhu Hassan. Hizo ndiyo 4R za Rais Samia Suluhu Hassan. Rais wetu hataki kubaguana, anataka tuishi kwa upendo, amani na umoja, amesema Daktari Nchimbi wakati akizungumzia kwenye mkutano huo. Wale kada wa zamani ya Chadema aliyetimkia CCM Mchungaji Msigwa ameeleza kushangazwa na kitendo cha Lissu kutengwa na chama chake kisa kiasi cha kutumia gari moja kwenye msafara wake akiwa na walinzi wanne, akiwa na walinzi 8 ndani ya gari lake. Nimeguswa sana na jambo hili na ninamshukuru mwenezi kwa kuchangisha ili ndugu yetu naye atengenezewe gari lake. Lissu ni Mtanzania mwenzetu na anastahili kusaidiwa kama Watanzania wengine, amesema Peter Msigwa akizungumzia kuhusiana na hali ambayo anapitia Tundu Lissu. Basi ni taarifa kubwa ambayo inasambaa kwa kasi sana kupitia mitandao ya kijamii. Sisi kama Gangana Info Channel tukasema sio mbaya tukusogezea hapa ili uweze kuenjoy yale ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.